Kwa sababu ya the needy people. Wacha nitumie beggars kwa streets. Hallelujah. Sasa I have one question for you. Wakati kwa sababu wanawekwa hapa kwa streets, wakati mnawapita hivi to and fro, kwa sababu streets zingine they are very busy, watu wanapita tu, mnawaachia nani? Niko na point kubwa sana. Mnaachiaga nani? Beggars, the crippled people, the blind, the deaf, mnaachia nani? Watu wako na crutches, wamewekwa, wameanikwa, wanaachiwa nani? Niko na point kubwa sana. Na mkinyamaza hivyo najuanga inaingia. Wakati unapita pita, hao watu hawataki even 50 bob yako. Wanahitaji 20. Watu hao wote wako hapa, kila mtu 20. Zitafika ngapi? Sio ni watu karibu 150 or something. Times 20, watu wa mahesabu. Hata wacha tuweke 10. Zitafika ngapi? Amekula lunch, amekula supper. Hata hawahitaji 20, wanahitaji 10 yako. Unataka kuniambia huna 10? Niko na point. Bwana Yesu asifiwe. So mnaachia na kutoka leo Mungu anawabariki ili uweze kudrop 10 and 20 kwao na hautawapita tena katika jina la Yesu. Hey, wanakungojea wewe. Wewe uko na miguu, ni nini ulifanyia Mungu ya kwamba uko na miguu unatembea? Wewe hufanyi hivi. Umefanyia kwanza, wewe ni mwenye dhambi sugu na unatembea na wao wako pale wanangojea wewe. Si watu wanasema ni wale wako na magari, ni wewe. Wewe huwezi kosa 10 bob. Na wasipitwe tena katika jina la Yesu. Na kwa sababu huu mji wenu wa Kenol unaenda kuwa mkubwa, mahali town ziko kubwa wanaletwa watu wa God is Able hawatawaacha. And again let me tell you ya kwamba si wote, mmoja tu in a day. Kama ulikuwa unapita one person, Mungu anatarajia muwasaidie. Hakuna watu wengine wanagojwa, ni sisi. Unajua kwanza ukidrop, wengine hata wanaongea na dini, amelala njaa, umedrop 20 tu, haleluya, na wanakuombea ubarikiwe. Hey, my friend, Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiseme ni matajiri, si matajiri. Kwanza si wao, si already wamebarikiwa, ni wewe sasa. Niko na point kali, hey, haleluya, kubwa sana, si ya matajiri, wao wamebarikiwa, ni wewe sasa. Let me tell you, wakati wowote utaona a beggar, ujue kiu ni kigongona. Bwana agocwo. Hayo ni madhabahu ya kupeleka pesa uweze kubarikiwa. Wewe usione nani aliwaleta. In fact, another preacher